Kumalizia ni kwamba Love Jua Kali, niliona clip on Instagram zikiwa zinatembea. Nimepost pia kwenye online media yangu Diva Media Africa kwamba msanii yule amenunuliwa gari na bosi wake Lamata, na tulikuwa tumemwongelea sana Lamata kuhusiana na jinsi anavyowajali baadhi ya watu wake mle, na tumeona kupitia hizi tamthilia nyingi anazofanya, lakini mi sio mfuatiliaji wa hizo tamthilia, but I'm just saying kwenye swala zima la kuangalia vitu kwenye mtandao mi ndo nafuatilia sana kabisa. Hapa kuna Lamata akiwa anaongelea jinsi anampa surprise Love, na binafsi imeandikwa kuwa, ngoja naomba nifanye quote, eh? Anasema binafsi huwa napenda kufanikiwa kwa namna yoyote ile, ila tukipata mafanikio na wenzetu huwa nafurahia zaidi, tena zaidi ya sana, na moyo wangu hupata raha sana. Hongera sana mwanangu Love Jua Kali kwa jitihada zako na kujituma sana kumefikisha hapa tulipo. Nina story kubwa na wewe, ila Mungu wetu ni mkuu sana, umetupigania sana na kupenda sana mwanangu. Namshukuru mama yako mzazi kaniachia wewe, na imani huko alipo ana amani kama alivyoamua kuniachia mimi na kuniamini mimi. Na kupenda Love wangu, tusonge mbele. So vitu kaa hivyo. Nafikiri anachokifanya ni kizuri. Unajua, at the end of the day, kwenye mimi nilivyosoma wakati nafanya marketing, office principles, tulikuwa tunafundishwa end of the month employee. Ni muhimu sana management kuwa na end of the month employee, mfanyakazi bora wa mwezi awe awarded kutokana na matendo yake bora ya mwezi, awe awarded to that. Kwa nini? Kwa sababu itasaidia sana kuencourage watu wengine kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu wanajua kuna kitu nitapata kama zawadi. Kwa sababu kutoa vitu kama zawadi za gari, wengine wabosi wengine wanakupa mtu zawadi ya nyumba. Financially unawawezesha watu wako kufanya vitu vya kimaendeleo zaidi. Inapandisha ufanisi wa kazi. Unapowapa watu mshahara mzuri, kiinua mgongo, bonus, end of the month employee, kila mwezi akawa anabandikwa kwenye notice board ya ofisi na kupewa zawadi, kuwa awarded, ina encourage wafanyakazi wengine pia kupambania ndoto ili kufikia target. So target nyingi zinafikiwa kwa ajili tu ya watu kuwa lifted up, kuwanyanyua watu. Na katika kunyanyua watu, sisi kwenye masomo ya marketing tulifundishwa kitu kinaitwa a value chain, chain yenye thamani. Ni wote, kuanzia mfagiaji, mfuta vioo, kwa sababu hizo kazi ngumu kama mimi siwezi kuzifanya, lakini kuna watu wanafanya hapa ofisini kila siku, wanastahili pongezi na zawadi. Producer, presenter, hawa behind the scene, watu ambao hawaonekani kwenye camera, including masuperstar ofisi, watangazaji ambao sio masuperstar, watangazaji wote, ile cheni yenye thamani waguse wote na wafaidike katika kuendeleza yaliyo bora kwa ajili ya taasisi kwa kuwa na hizo zawadi au tuzo za end of the month employee. So ni muhimu sana kwenye baadhi ya ofisi kama hamna mka introduce, na ni kitu ambacho alichokifanya Lamata ni kumpa hongera, kachukua gari kampa. You understand? Love Jua Kali alishaikuja kwenye Lavidavi. Hopefully tutamtafuta tena for that. Guys, we have NBC Dodoma Marathon.
Lovey dovey.